اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مصطفى محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Tukiendelea na risala yetu khudh aqidataka min alkitabi wa sunnati sahiha, chukua itikadi yako kutoka ndani ya kitabu na sunna iliyokuwa sahihi, aliyoiandika Sheikh Muhammad Ibn Jamil Zinu rahimahullahu ta'ala, ambaye alikuwa mmoja katika walimu wa Darul Hadith katika mji wa Makka. Rahimahullahu ta'ala, katika risala yake kama alivyoleta maswali na majibu, akaleta suali: hal nalbisu alkhayta walhalqata lishifa, je, inafaa kuvaa uzi au na herizi hizi kwa sababu ya kujitibu au kwa sababu ya kutafuta tiba? Je, jambo hili linajuzu kama mtu anaweza kavaa herizi au akavaa chochote mfano wa uzi akitakidi kuwa labda kinaweza kikamtibu? Jawabu rahimahullah ta'ala kajibu na kusema la nalbisuhuma, haifai sisi kuvaa hivyo. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, ay wa in yusibaka Allah bishiddatin au bala, ikiwa kama Allah subhanahu wa ta'ala atakusibu kutokamana na matatizo na mengine, hakuna ambaye anaweza kukuondolea matatizo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ikiwa kama mtu amesibiwa na matatizo yote yale, asikimbilie kuvaa herizi. Allah subhanahu wa ta'ala aliyekujaribu akakupa maradhi kama hayo, basi hakuna ambaye ana uwezo wa kuyatoa maradhi hayo isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallama, na kauli yake Mtume aliposema, alipomuona mmoja amevaa herizi akamwambia ama innaha la taziduka illa wahna ay halaka, jambo hilo ambalo umevaa haliwezi likakuzidishia isipokuwa maangamio. Kisha Mtume akamwambia ambidha anka ay utrukha, iache ivue, fa innaka law mitta ma aflahta abada, ikiwa kama utakufa jakuwa unavaa hiyo herizi hautofaulu kamwe. Kwa Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia sahaba huyu kuvua herizi hiyo, au katika labda alikuwa ndio mwanzo wa Uislamu wake, labda hajajua mambo kama hayo. Mtume alayhi salatu wasalam akamfunza na kumwambia kuwa jambo hilo halifai, haliwezi likakuzidishia chochote isipokuwa maangamio au maradhi zaidi. Kisha akauliza tena rahimahullahu ta'ala, hal tu'allaqu alharazatu walwada'atu wa nahwuha, je, inafaa kuning'iniza herizi na mfano wake? Mfano mtu akaning'iniza herizi sehemu kwa ajili ya kumlinda au kulinda mambo yake au na mfano wa herizi, inajuzu kuning'iniza vitu kama hivyo? Akajibu shana kusema la nualliquha min alaini, haifai sisi kuning'iniza maherizi eti tunajikinga kijicho. Kuna adhikari za asubuhi na jioni ambazo tumefundishwa na Mtume alayhi salatu wasalam, ambazo mtu anaweza akajikinga nazo kijicho. Ama kuning'iniza maherizi eti kwa lengo la mtu kujikinga na kijicho, hili jambo halifai, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ambayo imetangulia, wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa hu, ikiwa kama Allah atakusibu na matatizo yote yale, Hakuna yeyote ambaye anaweza kuyaondoa isipokuwa Allah. Jifanyie ruqya ya kisheria kama umesibiwa na kijicho, au jifanyie ruqya, soma adhkar kwa kujikinga na kijicho. Lakini mtu asijikinge na kijicho kutumia au kuning'iniza herizi kwenye shingo lake au sehemu yoyote ile. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallama man allaqa tamimatan faqad ashraka. Mtume alayhi salatu wasallam anasema yeyote mwenye kuning'iniza herizi kwa hakika anakuwa amefanya shirki. Sawa. At-tamima alharazatu au alwada'atu tuallaqu min al-aini. Kwa at-tamima ni herizi tu ambayo watu wananing'iniza kwa sababu ya kijicho au wanavaa kwa sababu ya kijicho. Jambo hili halijuzu kisheria, bali ni haram na ni shirki iliyokuwa ndogo, ikiwa kama mtu ataitakidi kuwa ile ni sababu. Kama mtu atasema hivi, hii herizi naivaa mimi ni sababu, lakini anayekinga na kuponya ni Allah, hapa inakuwa ni shirki ndogo. Lakini akisema kwa ile herizi ile ndio inayomkinga pasina hata ya Allah, basi hiyo inakuwa ni shirki kubwa ambayo inamtoa mtu katika Uislamu. Na hapa hadithi aliposema Mtume man allaqa tamimatan faqad ashraka, alikusudia shirki iliyokuwa ndogo. Kwa inakuwa shirki kubwa kipindi mtu anaitakidi kuwa ile herizi ndio inamponya kinyume na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Afu kuna masala ya je, inafaa kuning'iniza Qur'ani kwenye manyumba? Mtu anatia Qur'ani au hadithi kwenye maukuta ndani kwake kwa ajili ya kujikinga majini, je, linafaa? Aliuliza Sheikh Ibn Baz rahimahullah ta'ala, akajibu akasema wasawab anna at-tamaima min al-Qur'ani mamnu'atun aidha. Na kauli yenye kupatia na sahihi ni kuwa erizi za Qur'ani, mtu kuning'iniza Qur'ani kwenye majumba yake au sehemu yote ile kwa sababu ya kinga, ni jambo ambalo limekatazwa pia, liumumi alahadith, kutokana na hadithi zote ambazo zimekataza nini? Herizi. Sawa. Bali katika masala mengine akaulizwa Sheikh rahimahullah ta'ala, ikiwa kama mtu ataweka herizi ndani, akajibu majibu marefu. Miongoni mwao akasema ikiwa kama mtu ataweka aya ya Qur'ani au hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam kwa ajili ya mawaidha, mtu akisoma ile aya impe mawaidha, au mtu akisoma ile hadithi impe mawaidha, akasema kuwa inafaa nini? Inajuzu. Na ikiwa kama mtu ataning'iniza vile kwenye ukuta kwa sababu ya mapambo, haifai, kwa sababu anakuwa amedhalilisha Qur'ani. Sawa, Qur'ani si mapambo. Na ikiwa kama ataning'iniza Qur'ani au hadithi kwenye ukuta wake kwa lengo la kusema kuwa anajikinga na majini, inakuwa ni shirki ndogo kama ataitakidi kuwa ile ni sababu, na akitakidi kuwa ile ndio inafaa, inakuwa ni shirki kubwa. Kwa hiyo haifai mtu kuweka aya za Qur'ani kwenye ukuta eti lengo anajikinga na majini, haifai. Tayib. Kisha Sheikh rahimahullah ta'ala akaleta suali, ma hukmu al-amali al-qawanin al-mukhalifati lilislam, ni ipi hukumu ya kutumia kanuni ambazo zinakhalifu Uislamu? Mtu kutumia sheria ambazo zinakwenda kinyume na Uislamu, ipi hukumu ya jambo hilo? Akajibu Sheikh akasema hivi, al-amalu bil qawanin al-mukhalifati lilislam kufrun idha ajazaha, kutumia kanuni ambazo zimekhalifu Uislamu ni ukafiri ikiwa kama mtu atajuzisha ile kanuni. Mfano, mtu akatumia kanuni ambaye si kanuni ya Uislamu, alafu akasema kuwa inajuzu kuitumia kanuni hiyo, kipindi hicho anakuwa ni kafiri. Lakini ikiwa kama atatumia kanuni hiyo sio ya Uislamu, lakini aitakidhi au asemi kwa inajuzu, kipindi hicho hatakuwa kafiri. Au yataqada salahiyataha, au akatumia kanuni sio ya Uislamu huku akiitakidi kuwa inatengeneza. Leo kuna baadhi ya watu wanakuambia hizi kanuni za dini zinaharibu baadhi ya mambo, hizi ni zama ambazo ni za maendeleo, tutumie kanuni ambayo Ni ya imewekwa hizi za nchi na mengine, akaitakidi kuwa ile kanuni inatengeneza zaidi ya kanuni ya Allah, huyu mtu anakuwa vile vile amefanya nini? Amekufuru. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah mtukufu, wa man lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafirun. Na hapa hii aya kama alivyosema Ibn Abbas akasema ni kufrun duna kufrin. Asili ya hii aya imekusudiwa hapa ni ukafiri mdogo. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao hawatohukumu kwa yale ambayo Allah ameyateremsha basi hao ni makafiri. Ibn Abbas akasema ni kufrun duna kufrin, ni ukafiri mdogo. Vipi unakuwa ukafiri mkubwa? Ikiwa kama atajuzisha ile hukumu akasema kwa inafaa, au ikiwa kama atasema ile hukumu ni bora kuliko hukumu ya Allah, au akisema kuwa zote zinalingana, hapa ndo anakuwa ameingia katika ukafiri. Lakini akihukumu na hukumu sio kwa ya Allah, uko anaitakidi kuwa hukumu ya Allah ndiyo bora, lakini akahukumu na akahukumisha hukumu hii nyingine kwa rushwa alipewa au labda kwa maslahi ya kidunia, hapo anakuwa hajakuwa kafiri, bali anakuwa amefanya kabira min kabairi adh-dhunub, anakuwa amefanya madhambi katika madhambi makubwa. Waqala sallallahu alayhi wasallama, wa man lam tahkum a'immatuhum bikitabillah, na wale ambao viongozi wao hawatohukumu na kitabu cha Allah. Mtume anasema na wale ambao viongozi wao hawatohukumu na kitabu cha Allah, wayatakhayaru mimma anzala Allah, ay wayakhudhuna alkhaira min alkitabi wa sunna, na wakaacha kuchukua kheri ndani ya kitabu na sunna, bimaana ile ambayo Allah ameyateremsha ambayo ni kitabu na sunna, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, ay ashiqaqa wal'adawata wat-tanafura bainahum, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ataweka mpasuko na uadui baina yao. Wale ambao watahukumu na sheria isiyokuwa ya Allah, wale ambao viongozi wao wataacha hukumu ya Allah wakahukumisha na hukumu nyingine, yani natija ni nini? Allah ataweka mpasuko baina yao, Allah ataweka uadui baina yao. Hapa ni hadithi hii inaonyesha umuhimu wa watu wa kuhukumisha na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayyib. Kisha Sheikh rahimahullah akaleta swali akasema, kaifa naruddu suala shaitan man khalaqa Allah, vipi tutarejesha swali la kishaitani? Swali gani? Mtu anaweza, kuna watu wanaulizaga hivi, nani aliyemuumba Allah? Hii ni swali la kishaitani Sheikh. Leo kuna baadhi ya watu ambao anakaa mpaka anajiuliza hivi, Allah ametuumba sisi, yeye ndio kamuumba? Yaani shetani anampa wasiwasi. Au mwingine anakuambia hivi, Allah alikuaga kuanzia lini? Yaani kuanzia lini? Hayo yote ni maswali ya shetani. Sawa? Kwa Sheikh anasema vipi mtu anaweza karejesha swali hili? Kama swali hili la kishetani la mjia, vipi anaweza kalirejesha? Akasema Sheikh, idha waswasa ash-shaytanu li ahadikum hadha as-su'al falyasta'idh billah, yeyote ambaye shetani atampa wasiwasi miongoni mwenu waswali kama hili, basi ajikinge na Allah kutokana na shetani, aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Sawa. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, wa imma yanza'annaka minash shaitan naz'un, ikiwa kama sheitani atakupa wasiwasi sawa wote ule, fasta'idh billah, basi jikinge na Allah kutokamana na shari za shaitan, innahu huwa as-sami'ul alim, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wenye kusikia na ni mjuzi zaidi. Wa'allamana ar-rasul alayhi salatu wasalam an narudda kaida ash-shaytan wa naqul, na vile vile mtume alayhi salatu wasalam akatufundisha kurejesha vitimbi vya sheitani kwa kusema yani wanaqul, na tuseme amantu billah wa rusulihi. Jambo kama hili likikupata sema hivi amantu billah wa rusulihi, nimemwamini Allah na nimeamini mitume wake. Sawa. Kisha usome kul wallah suratul ikhlas, Uisome. Thumma liyatful an yasarihi thalatha, kisha baada ya kusoma suratul Ikhlas, yani ni kutema pasina kutoa mati, ndio ile neno liyatful, yani upande wako wa kushoto unafanya hivi mara tatu, upande wa kushoto, sawa. Waliyasta'idh min ash-shaytan, kisha ajikinge na shaytani, aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim, waliyantahi, sawa. Fa inna dhalika yadhhab anhu, akifanya hivyo shaytani anaondoka, sawa. Hadhihi khulasatu alahadithi as-sahiha alwaridati fi al-Bukhari wa Muslim wa Ahmad wa Abi Daud. Na hii ni ufupisho wa hadithi ambazo ni sahihi ambazo zimepatikana kwa Bukhari na Muslim na Ahmad na Abu Daud. Kwa mtu anapopatwa na wasiwasi za sheitani afanye hivyo, aseme amantu billah wa rusulihi, bismillahir rahmanir rahim, qul a'udhu, qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kisha elekea upande wa kushoto mara tatu, kisha aseme a'udhu billahi minash shaitani rajim. Kwa hivyo vitimbi vya shaitani vinafika vinafanya nini? Vinaondoka. Kisha Sheikh akaleta suali, hal yusabbibu shirku al-akbaru al-khuluda fi an-nar? Je, hivi shirki kubwa inasababisha mtu kudumu motoni milele? Eh? Jawabu ni kuwa ashirku al-akbaru yusabbibu al-khuluda fi an-nar, shirki kubwa inasababisha mtu kuishi motoni milele. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar, hakika yule ambaye atamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ameharamisha kwake kuingia peponi na mafikio yake ni motoni. Wama lidhalimina min ansar, na wale madhalimu washirikina hawana wa kuwanusuru. Waqala sallallahu alayhi wasallama, man laqiya Allah yushriku bihi dakhala an-nar, yeyote ambaye atakutana na Allah, bimaana atakufa na dhambi ya shirki, anaingia motoni. Yeyote ambaye atakufa ni mshirikina, huyu ni motoni bila shaka. Sawa. Tayib. Kisha Sheikh rahimahullah akaleta suali, hal yanfa'u al-amalu ma'a shirk? Je, hivi matendo yananufaisha pamoja na shirki? Bimaana mtu anafanya shirki, ni mzee wa kwenda kuwafumu, kuwapiga feleki na wengine, huku anaswali, anafanya hija na mengine. Je, haya matendo yake yananufaisha hali ya kuwa huku anafanya shirki? Leo kuna baadhi ya watu wanaswali sala tano, lakini mshirikina. Mtu anaswali sala tano ni mcheza mizuka. Mtu anaswali sala tano anafanyia watu ruqya za shirki. Je, huyu mtu kama huyu matendo yake yanamnufaisha? Akasema Sheikh rahimahullah, la yanfa'u al-amalu ma'a shirki, matendo hayanufaishi yakiwa pamoja na shirki. Sawa. Liqaulihi ta'ala 'anil anbiya, kwa kauli yake Allah alipokuwa anaambia mitume wake. Na tazama namna Allah anawaonya mitume na waliyakuwa mitume hawezi kufanya shirki, lakini Allah akasema aje, walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, lau kama mitume wangefanya shirki matendo yao yote yangeharibika, ndio maana wangefanya kwa makafiri, na hawawezi mitume kufanya shirki. Allah amewalinda mitume kufanya shirki kabla hata wajapewa utume, lakini Allah anasema kama mitume wangelifanya shirki basi matendo yao yote yangeharibika. Je, vipi mimi na wewe? Sawa. Kwa hiyo mtu anapofanya shirki matendo yake yanaharibika. Waqala sallallahu alaihi wasallama, qala Allah tabaraka wa taala, ana aghna shuraka'i an shirki man amila amalan ashraka ma'i fihi ghairi taraktuhu wa shirkahu. Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithu al-Qudus anasema, yeyote ambaye atatenda matendo akanishirikisha mimi katika matendo hayo na mwingine, basi nitamuacha na shirki zake. Bimaana matendo yake hayatokubaliwa na ataishi motoni milele akiwa kama atakufa bila ya toba. Kwa sababu tofauti ya shirki kubwa na shirki ndogo, shirki kubwa inaharibu matendo yote, shirki ndogo inaharibu yale matendo ambayo yamechanganyikana nayo, si yote.
Mfano kama mtu anatoa sadaka kwa ria, ile sadaka inaharibika. Lakini mtu akifanya shirki kubwa, matendo yote yanaharibika na kuwa kafiri. Swali, ikiwa kama atatubu akarudi katika Uislamu, yale matendo yake yatarudi? Ndiyo, yatarudi. Ikiwa kama mtu amekwenda hija, amekwenda akafanya mambo yote ya kheri, akaritadi, matendo yake yote yanafanya nini? Yanaharibika. Ikiwa kama atarejea katika Uislamu, yanarejea tena. Akifa hajakuwa si Muislamu, hana chochote mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tayeb. Kisha shekhe akataja ashirku al-asghar, shirki iliyokuwa ndogo, akasema ma huwa shirku al-asghar, shirki ndogo ni ipi? Akasema rahimahullah, ashirku al-asghar huwa riya, shirki ndogo ni riya. Akaanza kutaja miongoni mwa shirki ndogo, ya kwanza kabisa ni riya. Sawa. Qala Allah ta'ala, amesema Allah mtukufu, faman kana yarju liqa'a rabbih, yeyote ambaye anataka kukutana na Mola wake, falyamal amalan saliha, basi atende matendo yaliyokuwa mema, wala yushrik biibadati rabbih ahada, lakini asimshirikishi Allah katika ibada na yeyote. Bimaana ibada ifanye kwa ajili ya Allah, isichanganyikane na shirki ndogo. Bimaana mtu asifanye ibada ili watu wamsifu katika ibada. Leo kuna baadhi ya watu akiwa na swali hapa msikitini, sala ya sunna au yoyote yake ile faradhi amechelewa, watu tuko hapa msikitini, shi anasali kwa ikhlas. Wakati mwingine anakupiga jicho kama unamuona pale, lakini akiwa peke yake ndani, Sheikh, unajiuliza huyu jamaa umeswali? Yaani kwa huyu anakuwa na swali kwa ili watu wamuone huyu jamaa anapokuwa katika sala, mashaallah, anakuwa na khushu, ni mcha Mungu mashaallah. No, au mtu anatoa sadaka kama yule mtu nimwambia kile kipindi, ng'ombe amenunua mwenyewe pesa zake, sio mfadhili alimpa labda tena nataka takriri ya mapicha nini, yeye mwenyewe sha akasema yeye anunua ng'ombe juu kwa Uislamu. Siku ya kugawa kaleta TV she, unaona zile TV za online ndio zinakuja kugawa nyama. Yaani mtu wallahi, mimi kani mzazi wangu nikimwona hapa naambia kwani umeenda? Yaani mtu anakuja na ile baje kama ndio sheto ile, anakuja nayo na kamera iko pale, anamwomba sheto, anampa shashe, anaweka hivyo hivyo. Na istoshi, baada ya kugawa nyama ile TV inaanza kumhoji kila mmoja mmoja alipata nyama. Unaona aje ile nyama, hichi kitendo hichi kitendo unakiona aje? Unamwambia nini shehe? Tunamwambia shehe inshallah kazana hivyo hivyo. Yake faida gani? Faida gani kudhalilishana? Kwa hiyo ria inaweza kuharibu matendo yako shekhe. Ndio maana siku ya kiyama kuna watu wataenda mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wametenda matendo mengi. Allah atawaambia aje? Nendeni kwa wale ambao mlikuwa mnafanya kwa ajili yao, mlikuwa mnafanya ili wasifu au walipe. Hapa mbele yangu hakuna matendo. Na mtu siku ya kiyama atakuja amepigana jihad. Allah atamwambia kwa hiyo kupigana jihad, lakini ulipigana ili uitwe wewe ni shujaa. Kwa hiyo una malipo hapo, umeshaitwa shujaa huko. Kuna mwingine atakuwa ni qari'ul Qur'an, amesoma Qur'ani. Allah atamwambia huko kusoma Qur'ani, ulisoma ili watu waseme fulani ni msomaji kweli. Kwa hiyo wamesema duniani, hauna malipo. Mwingine atakuja nimesoma elimu, akamwambia ulisoma elimu uitwe mwanachuoni, uitwe shekhe mkuu, umeitwa. Kwa hapa hakuna malipo ambayo unayapata. Kwa hiyo ria Waislamu watu wajiweke mbali sana na ria, sawa? Qala sallallahu alaihi wasallama inna akhwafa ma akhafu alaykum ash-shirku al-asghar. Mtume anawaambia masahaba, hakika jambo ambalo nawaogopea nyinyi zaidi ni shirki ndogo, sawa? Ashirku al-asghar ar-riya, bimaana riya. Mtume akamwambia masahaba, mimi nakuogopeeni sana ile jambo, kufanya matendo kwa ajili ya kuonekana. Lakini kuna wakati mtu anaweza akatoa sadaka si riya, kwa kuwahimiza wengine, kama alivyofanya sahabi wakati kuna watu walikuja wengi, walikuja watu safari, wakapita katika msikiti wa Mtume kuomba. Mtume akatoa pale mawaidha, akawakumbusha nani anaweza kusaidia nini. Mmoja katika maswahaba akakuja na sadaka nyingi, akafanya nini? Akatoa pale. Maswahaba wengine walipoona kile kitendo cha yule sahaba, na wenyewe wakafanya nini? Wakatoa. Mtume akasema, man sanna fil islam Sunnatan hasana falahu ajru wa ajru man amila biha, yeyote atakayefanya, atakayehuisha akaipa uhai sunna katika Uislamu ambao tayari imeshasahaulika na wengine wakaifanya ile sunna, anapata malipo na vile vile malipo ya wale anayapata pia bila wale kupungukiwa na chochote. Kwa hiyo sahaba akatoa kwa sababu wengine kutoka mtu anaweza kaona mbona watu siku ni wagumu hawatoi sadaka, yeye akakuja akatoa, watu wanamuona, nendo anajua nafsi yake, mimi natoa ili nihimize wengine, inafaa sawa. Wa min ashirki al-asghar qawlu ar-rajuli laula Allah wa fulanu. Vile vile katika shirki ndogo ni mtu kusema laiti singekuwa Allah na fulani. Hii ni shirki ndogo. Mfano gari imetaka kufanya ajali, dereva ka kwepesha ile gari, kafa nasikia laiti singekuwa Allah na huyu dereva huyu tumekuwa tumekufa. Hii ni shirki ndogo. Ubora hata wewe unakumbuka kumtaja Allah. Kuna wengine wanasemaje? Singekuwa dereva huyu tulikuwa tumeenda hapa. Unaona? Mtume alayhi salatu wasallam asema au masha Allahu wa shi'ta, au mtu akisema hivi Allah akitaka na wewe pia, nitakuja Allah akitaka na wewe. Hii ni shirki ndogo. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema la taqulu ma shaa Allahu wa shaa fulanu, usisemi akitaka Allah na akitaka fulani, eh? Walakin qulu, lakini semeni ma shaa Allahu thumma shaa fulanu. Sema hivi akitaka Allah kisha akitaka fulani, unatia neno kisha. Au kasema laiti singekuwa Allah kisha fulani, hii ndio inafaa kusema. Lakini usiseme isingekuwa Allah na fulani, ukatia wa ulatfi, bi maana ukitia wa bi maana Allah na fulani, bi maana Allah na huyo wameshirikiana. Lakini ukisema Allah kisha, bi maana tendo alilofanya Allah kisha Allah kamwafikisha yule mtu kufanya nini? Kuokoa hizo nafsi. Hal yajuzu alhalifu bighairi Allah, je, inajuzu kuapia asiyekuwa Allah? Mtu akasema na hapa kwa Al-Kaaba, kama sema sifu nasikia wallahi wa rasuli ngona muapa na hapa kwa jina la Allah na mtume, hii jambo haijuzu. Sawa, la yajuzu alhalifu bighairi Allah, haijuzu kuapa kwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, ima mtu aape kwa Allah au mtu aape kwa sifa za Allah. Au mtu anaweza kusema hivi wa rabbil Kaaba, na muapa Mola wa al-Kaaba, inajuzu. Lakini ukisema wal Kaaba, na hapa kwa al-Kaaba, haijuzu. Sawa? Au war rasul, leti na hapa kwa jina la mtume, haijuzu. Sawa? Lakini mtu aape kwa Allah au sifa za Allah subhanahu wa ta'ala au kitendo ambacho kinaegemezwa kwa Allah, mfano wa rabbil Kaaba wa rabbil baiti, vitu kama hivyo inajuzu. Lakini kuapa kwa asiyekuwa Allah hii ni shirki ndogo. Na inakuwa ni shirki ndogo hiyo kama mtu ataapa kwa asiyekuwa Allah bila kukitukuza kile alichokiapia kama anavyotukuza Allah, hii ni shirki ndogo. Lakini akiapa kwa asiyekuwa Allah na kukitukuza kile anachokiapia kwani kitukufu kama Allah, inakuwa ni shirki kubwa. Qala ta'ala kul bala wa rabbi latub'athun, waambie Muhammad, namuapa Mola wangu kuwa mtafufuliwa au tutafufuliwa siku ya Kiyama. Kwa hapa Allah akamuhimiza mtume kuapa kwa jina lake. Sawa? Waqala sallallahu alayhi wasallama man halafa bighairi llah faqad ashraka, atakayeapa kwa asiyekuwa Allah anakuwa amefanya shirki. Na hapa ni shirki ndogo, inakuwa shirki kubwa kwa namna tulivyoitaja. Waqala alayhi salatu wasalam, akasema pia mtume alayhi salatu wasalam, man kana halifa, yeyote mwenye kuapa, falyahlif billah au liyasmut, aape kwa jina la Allah au akae kimya. Kisha Sheikh rahimahullah kataja atawassulu wa talabu shafaa, kama walivyotaja wanawazuoni maana ya atawassul. Atawassulu maana yake nini? Atawassulu lughatan huwa ataqarrubu. Atawassulu katika lugha ni kujikurubisha. Wa minhu qawluhu ta'ala yabtaghuna ila rabbihim alwasila, ay ma yuqarribuhum ilayhi.
Watu wakawa wanatafuta yale mambo ambayo yatawakurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa Sheikh rahimahullah akataja atawassul, kujikurubisha, wa talabu shafaa, na kuomba uombezi. Bimadha natawassalu ila Allah, tutajikurubisha kwa Allah kutumia mambo gani? Sawa, anasema Sheikh, atawassulu aljaizu walmatlub, tawassul ambayo inajuzu na ina ambayo inatakikana, huwa tawassulu bi asma'illahi wa sifatihi, ni mtu kujikurubisha kwa Allah kwa majina yake na sifa zake, wal amali salih, na kwa matendo yaliyokuwa mazuri. Wanawazuoni wakatafsiri wakasema atawassul yanqasimu ila qismaini, kujikurubisha kwa Allah au kujikurubisha kumegawanyika aina mbili. Kuna tawassulu mashru'un, kuna kujikurubisha ambako kuko ndani ya sheria. Watawassulu mamnu, na kuna kujikurubisha ambako kumekatazwa. Sawa. Fatawassulu almashru', kujikurubisha ambako kumekubaliwa na sheria, huwa at-taqarrubu ila Allah au huwa at-taqarrubu ila Allah ta'ala bima yuhibbuhu wa yardahu min al-ibadat alwajiba au almustahabba, sawa'un kanat aqwalan au af'alan au i'tiqadat. Kujikurubisha ambako kunafaa ni mtu kujikurubisha kwa Allah kwa mambo ambayo anayapenda na kuyaridhia, miongoni mwa ibada. Mtu anaweza ibada za wajibu, mtu anaweza kujikurubisha kwa Allah kwa kuswali, sawa, au ibada za mustahabba za suna zile na zingine, sawa, itakuwa ni ibada za kauli au za matendo au za kiitikadi. Kisha wakasema wa hadha anwa, na hii pia vile vile iko aina nyingi. Au al-awwal, aina ya kwanza, atawassulu ila Allah bi asma'ihi wa sifatihi, mtu anajikurubisha kwa Allah kwa majina yake na sifa zake, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, Allah ana majina mazuri, muombeni Allah kwa kutumia majina yake. Sawa. Kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wadharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi, na muwawache wale ambao wanapinga na kukanusha na kufanyia ta'til majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, sayujazauna ma kanu ya'malun, watalipwa yale ambayo walikuwa wakiyatenda. Fayuqaddimu al-'abdi baina yaday au baina yaday du'a Allah ta'ala al-ism al-munasib limatlubihi kataqaddum ismi ar-Rahman hala talabi ar-rahma. Mfano mtu wakati anaomba rehma za Allah anaanza na jina la Allah, ya Rahman nihurumie. Unaona, anajikurubisha kwa jina la Allah kutumia nini? Jina lake. Anajikurubisha kwa Allah kutumia jina lake. Mfano anasema ya Razzaq, ewe mwenye kuruzuku, urzuqni, naomba niruzuku Mola wangu. Yaani unajikurubisha kwake kutumia nini? Jina lake. Ya Sattar, ya Ghafur, ewe mwenye kusamehe na kwamba unisamehe. Yaani unajikurubisha kutumia majina ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, kama walivyotaja wal-Ghafur hala talab al-maghfira, vile vile unamuita Allah ya Ghafur kipindi uko unaomba msamaha, sawa, wa nahwi dhalika, na mfano wa hayo. Athani, aina ya pili, atawassulu ila Allah bil imani wat tauhid, kujikurubisha kwa Allah kwa kumwamini Allah na kumpwekesha pia, sawa. Qala ta'ala rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasul faktubna ma au ma'a shahidin. Mtu anamuomba Allah, ee Mola wangu, hakika sisi tumeamini yale ambayo umeyateremsha na tukamfuata mtume wako, twakuomba utuweke pamoja na mashahidi siku ya Kiyama. Unajikurubisha kwa Allah kwa imani na kumpwekesha. Ee Mola wangu, nilikuamini, nikaslimu, nikawa Muislamu, nikakupokesha katika ibada, nikamfuata mtume wako. Kwa sababu ya hili ninakuomba ya Rabbi nirejee katika mambo yangu. Sawa. Athalithu, ya tatu, atawassulu bil a'mali saliha bi an yas'ala al-'abdu rabbahu bi azka a'malihi 'indahu.
Wa arjaha ladaihi kaswala wasiyam wa qiraati alquran. Unaona, vile vile mtu anajikurubisha kwa Allah kwa matendo yaliyokuwa mema. Mfano, mja anamwomba Mola wake kwa matendo yake yaliyokuwa mazuri aliyofanya. Mfano sala, ya Rabbi, nimesali sala tano kwa ajili yako hii siku ya leo, kama umezikubali na ukazipokea, nakuomba ninasishe katika mambo yangu. Ya Rabbi, nimetoa zaka au nimetoa sadaka kwa ajili yako, ikiwa kama umeiridhia hii sadaka, nirahisishie katika mambo yangu kadha wa kadha, kama kilivyothibiti, kama alivyotaja al-Imam Nawawi, akaiweka awradahu an-Nawawi rahimahullah ta'ala fi kitabihi Riyadhus Salihin. Kama sikusahau ni hadithi ya 12 kwenye Riyadhus Salihin ameweka Imam Nawawi, akataja kisa cha watu watatu waliokuwa wanasafiri, wakafika sehemu kuna pango, ni sehemu pako mlima afu kuna tundu, wakaingia hiyo sehemu, pakaja jiwe likubwa likafanya nini? Likaziwia ile tundu. Na kipindi hicho hakuna simu, eti mtu atapiga simu tuko sehemu fulani, na huenda hata pangekuwa simu rezo ingekatika, tuko katikati ya mlima Sheikh. Walipokaa pale wako na chakula chao cha safari wamekiandaa, na jioni likubwa, hakuna aliyewaona kwa jioni lile limewafunika pale. Wako wenyewe watatu. Mmoja akasema aje, lan takhruju min hadha almakan illa an tad'u Allah bisalihi a'malikum, hamwezi mkatoka sehemu hii mpaka kila mmoja amuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa matendo yake mazuri. Wakakaa pale, mmoja akaanza, ya Rabbi, mimi nilikuwa na wafanyakazi wangu, nilikuwa nawalipa kila siku, bi maana kunifanyia kazi na walipa kwa siku. Siku moja mmoja katika wafanyakazi wangu akaenda bila kuchukua mshahara wake. Alipokwenda ule mshahara wake, mimi nikanunua mbuzi mmoja. Ile mbuzi ilikuwa ya kike, ikazaa ikazaa zikakuwa mbuzi nyingi. Nikaenda nauzisha baadhi ya mbuzi na nunua kondoo mpaka zikakuwa ng'ombe, kutumia mshahara wa ule mtu mmoja. Palipopita miaka, jamaa kama alipigwa na krizi huko akakumbuka mshahara wake baada ya miaka. Kuna mzee fulani mimi nimewachaga pesa zangu pale. Akaenda kumuomba nini? Eba, nakumbuka kuna mwaka fulani nimefanyaga kazi hapa kwako nikatoka bila kuchukua mshahara wangu. Akamwambia ndio nakumbuka. Akamwambia kullu ma tara huna fa huwa min haqqi. Unaona hizi mbuzi na hizi kondoo na hizi ng'ombe, hivi vyote ni haki yako, peleka. Akamwambia acha kunifanyia mzaa bwana. Mimi nimeacha zangu kama ni 50,000 kama elfu ngapi? Wewe unaniambia hizi mbuzi? Akamwambia ndio. Nimekamataga ile pesa yako nikanunua mbuzi, mbuzi kadhaa mpaka zikawa hizi mbuzi nyingi hizi. Peleka. Jamaa kapeleka vyote, akamwacha hata kamoja tingo basi nachukua kaka zawadi hamna. Akapeleka vyote. Akamwambia ya Rabbi, kama hili tendo nimelifanya na ukalipenda, tutoe sehemu kama hii. Lile jiwe lile lenyewe likajijongeza sehemu ndogo, lakini unatoka tundu hivi basi ukatoka. Wa pili sasa akasimama, ya Rabbi, nilikuwa na wazazi wangu hao wawili, nilikuwa simtangulizi yeyote katika kuwapa kabla ya wazazi wangu wawili. Siku moja nimetoka naenda kutafuta riziki, nikarudi nimechelewa, nikakutana wazazi wangu wamelala. Nikakaa mbele ya mlango wao na chakula na subiri ni wapi, ndio kama wataamka ninashindwa kuamsha, jua ameshalala. Nikakaa mbele ya mlango na subiri waamke ni wapi, huku watoto wangu wanalia njaa njaa na mke wangu nashindwa kuwapa kabla sijawapa wazazi wangu. Anasema hawakuamka mpaka asubuhi, niko tu mbele ya mlango wao. Walipoamka nikawapa chakula, ndio nikaanza kulisheza familia yangu. Kama hichi kitendo umekipenda ya Rabbi, tutoe katika ile jiwe. Jiwe likajongea, labda unaweza kutoa kichwa, lakini cha kipiti. Sasa jiulize wewe, watatu ungekuwa wewe ungesema angewalaza watu mle shia. Watatu akasema mimi nilikuwa na binti ya ami yangu, bila mtoto wa babake mdogo babake mkubwa. Nilikuwa nampenda sana kuliko kila kitu. Kila siku namuomba mimi na yeye tufanye zina, ananikatalia. Sasa siku moja hapa kwetu pakapigwa na njani, pakawa njaa, lakini mimi nina pesa. Yule binti akaja kuniomba pesa, nikasema hapa ndo nampata, kitaka nikusaidie wewe mpaka tufanye kile kitendo nilikuwa nakuomba kila siku. Yule binti akawa ameenda zake, akakataa. Lakini baada ya shida kwa nani, akarejea pale, wa njoo nipe na ufanye unachokitaka, lakini mimi unipe. Anasema tushaingia naye chumbani ndani, tuko wawili, nimevua amevua. Yule binti anataka kumkurubia, akanambia muogope Allah, Usifanye jambo ambalo sio halali yako. Aliposema tu hivyo, hapo hapo nikafanya nini? Kasikia mwili wote, nikaacha kwa ajili yako. Nikamwambia chukua hizi pesa peleke na sifanye nini. Ya Rabbi, kama umependa hiki kitendo na kwa kiridhia, tutoe sehemu. Jua likatoka kwa ameondoka. Kijana wa sasa eti ngo ameshakuwa katika hiyo hali hatoki. Afa kaenda kuhadithia hata wenzake atamwambia yu. Yaani mahindi ameota kumtoa na meno. Sasa angemwambia wenzake. Kwa hiyo mtu anaweza kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia matendo yake mema aliyofanya. Sawa? Tayib. Ama tawassulu albid'i almamnu, ama tawassulu za kibida ambazo zimekatazwa, fahuwa at-taqarrubu ila Allah ta'ala bima la yuhibbuhu wala yardahu min al-aqwal wal af'al wal i'tiqadat. Tawassulu ambayo ni ya kibida ambayo haikubaliwi ni mtu kujikurubisha kwa Allah kwa yale ambayo Allah hayapendi wala hayaridhii. Sawa, miongoni mwa kauli na matendo na itikadi. Wa min dhalika, mfano at-tawassulu ila Allah bidu'a'i al-mauta au al-ghaibin au al-istighathati bihim wa nahwi dhalika, mtu kujikurubisha kwa Allah kwa kuomba maiti, kwa kuomba wafu au kuomba watu ambao hawapo, al-ghaibin, au kuomba msaada kwao na mfano wa hayo. Au fahadha shirkun akbar mukhrijun min al-milla. Hii ni shirki kubwa ambayo inamtoa mtu katika Uislamu. Kwa hiyo atawassul, ima ya tawassul kwa majina ya Allah au na hata tukumbusha kwa majina ya Allah, hiyo ni ya kwanza. Tukasema ya pili kwa kumwamini Allah na kumpwekesha. Ya tatu kwa matendo mazuri. Ukifanya hivyo bila shaka Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia. Kisha muallif rahimahullah ta'ala akasema qala ta'ala walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, na Allah na majina mazuri muombeni kupitia majina hayo. Wa qala ta'ala ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah, enyi mlioamini mcheni Allah, wabtaghu ilayhi alwasila, na mtafute ukurubisho kwake, ay taqarrabu ilayhi bita'atihi wal amalu bima yurdihi, bimaana taqarrabu ilayhi bita'atihi, mjikurubishe kwa Allah kwa kumtii, wal amalu bima yurdihi, na kufanya yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Dhakarahu Ibn Kathir naqlan an Qatada. Kwa hii tafsiri ya hapa ameitaja Ibn Kathir kwenye tafsiri yake akinukuu kutoka kwa Imamu Qatada rahimahullahu ta'ala katika ya Suratul Maida. Kwa hiyo watu mjikurubishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii. Mtu amtii Allah kisha jikurubishe kwa Kiarabu, kama nimekutii wewe kwa sababu ndio Allah uliumba mbingu na ardhi, naomba ya Rabbi nirahisishe katika mambo yangu haya, au kwa matendo yaliyokuwa mazuri kama walivyofanya wale watu wa ile pango. Waqala sallallahu alayhi wasallama as'aluka bikulli ismin huwa lak. Mtume alikuwa anamuomba Allah, anasema na kuomba kwa kila jina ambalo ni la kwako. Allah ana majina mengi, kwa na kuomba kwa kila jina ambalo ni la kwako. Wewe ni Arrahmani nihurumie, wewe ni Razak niruzuku, wewe ni Ghafuru nisamee, wewe ni yaani majina yote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala unajua. Mtume alikuwa anaomba kwa ujumla, as'aluka bikulli ismin huwa lak, ewe Allah nakuomba katika kila jina ambalo la kwako. Hapa nimekusanya majina yote ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kutaja jina ni moja moja. Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam lisahabi alladhi sa'alahu murafaqatahu aljanna. Na vile vile katika kauli ya Mtume alipomwambia sahaba wake ambaye huyu sahaba alimwambia Mtume, mimi naomba uniombee niwe karibu yako peponi, niwe jirani yako peponi. Huyu sahaba anamwambia Mtume alayhi salatu wasalam, Mtume anamwambia aje? A'inni ala nafsika bikathrati sujud, nisaidie wewe mwenyewe kwa kusujudu sana, mimi kwa kuswali sana. Kama unataka hilo jambo wewe tuwe majirani peponi, wewe karibu yangu peponi, nisaidie kwa kusali sana na wewe. Sawa? Ay as-sala bimaana swala, wa hiya min al-amali salih, na sala katika matendo yaliyokuwa mema mazuri. Kwa unajikurubisha kwa Allah kwa ibada hii ya sala, unasali sala tano kwa wakati wake, kisha unajikurubisha kwa Allah akuweke kuwa jirani au kuwa karibu na Mtume alayhi salatu wasalam katika pepo yake.
Wayajuzu tawassulu bihubbina wa hubbi llahi lirrasul wal awliya, vile vile inajuzu sisi kujikurubisha kwa Allah kwa kumpenda Allah na mtume na kupenda mawali, vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano, unajikurubisha kwa Allah kwa kuwapenda maswahaba. Ya Rabbi, najikurubisha kwako kwa kumpenda mama yetu Aisha radhiallahu anha. Ya Rabbi, najikurubisha kwako kwa kumpenda Abu Bakar Siddiq. Yaani unajikurubisha kwako kwa kumpenda Allah na mtume wake na kuwapenda maswahaba na mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qissati ashabil ghar alladhina tawassalu bi'amalihim as-salihah fafarraja Allahu anhum, ile tumeitaja. Anasema muallif rahimahullah, kama kile kisa cha wale watu wa pango, wale ambao wamejikurubisha kwa Allah kwa matendo yao mema, Allah akawafariji akawatoa katika ile matatizo Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, kisha Sheikh akataja at-tawassulu al-mamnu, kujikurubisha ambako kumekatazwa, huwa duaul amwat, ni mtu kuomba maiti, haijuzu, haifai mtu kuomba waliofariki. Sawa. Wa talabu alhajati minhum, na kuomba mahitaji yako kwao, kama huwa waqi'u al-yawm, kama ilivyo leo. Wa huwa shirkun akbar, na hiyo ni shirki kubwa, na hii iko leo kwa masufi kama tulivyotaja jana. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema, wala tad'u min duni llah ma la yanfa'uka wala yadurruka, na wala usiombe asiyekuwa Allah kile ambacho hakiwezi kukunufaisha wala kikakudhuru. Fa in fa'alta, ikiwa kama utafanya hivyo, fa innaka idhan min adh-dhalimin, ay min al-mushrikin, ukifanya hivyo unakuwa miongoni mwa washirikina. Amma tawassulu bijahi rasuli sallallahu alaihi wasallam, au mtu kujikurubisha kwa Allah kutumia cheo cha mtume, ka kauli, kwa mfano ukisema hivi, ya Rabbi bijahi Muhammadin ishfini, ewe Allah, kutumia cheo cha mtume nipe shifa. Fahadha bid'a, hii ni bid'a, haijuzu. Bimaana kujikurubisha kwa Allah kutumia cheo cha mtume haijuzu. Wewe Mola wangu, kwa kutumia cheo cha mtume niponye, hii ni bid'a. Lianna sahabatu lam yaf'aluhu, kwa sababu masahaba wakufanya hilo jambo. Walianna Umara tawassala bil Abbas hayyan biduaihi, ama Umar yeye amejikurubisha kwa Al-Abbas ambaye ni ami yake ya mtume, babake mdogo na mtume, sawa, akiwa hai akimwambia niombee dua. Inajuzu kumwambia mtu niombee dua, hii inajuzu, sawa. Walam yatawassal birrasul ba'da mautihi, mtume Umar akujikurubisha kwa mtume baada ya kufariki kwake mtume. Wa hadha tawassulu qad yuaddi lishirki, hii kujikurubisha kwa namna hiyo inaweza kumpelekea mtu katika shirki. Wadhalika idha i'taqada anna muhtajun liwasitati bashari kalamir walhakim liannahu shabbaha alkhaliqa bilmakhluq. Ikiwa mfano mtu ikiwa kama ataitakidi kuwa anahitajia mediateur, bi maana wakati katika wanadamu, sawa atakuwa ni kiongozi au mwingine, akasema mimi namuomba huyu ila nifikishie maombi yangu kwa Allah, hii pia ni shirki, kwa sababu anakuwa amemfananisha muumba pamoja na viumbe wake. Walimaarifati almazid min at-tafasil wa adillati hadha almawdu', na ikiwa kama utataka kujua mengi zaidi kwa upana kwa hii maudhui ambayo tumeanza kuitaja, yuraja'u risalatu, rejea katika risala ambayo inaitwa Atawassulu wa ahkamuhu wa anwa'uhu li Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Sheikh Al-Albani yuko na risala ambayo inaitwa Atawassulu wa ahkamuhu wa anwa'uhu, kujikurubisha na hukumu yake na aina zake. Ukirejea katika hiyo risala ya Sheikh rahimahullah ta'ala utayapata haya kwa urefu zaidi. Kisha Sheikh akataja, hal yahtaju ad-du'a liwasitati al-bashar au liwasitati basharin, je, inahitajika mtu katika dua awe na mediateur ambaye anamfikishia maombi yake kwa Allah? Mfano mtu unamuomba fulani ila kufikishia maombi kwa Allah, je, hii inahitajika katika Uislamu? La yahtaju ad-du'a liwasitati basharin, haihitajiki hilo mtu kuomba dua kwa kuweka mediateur hapa katikati tamfikishia maombi kwa Allah, haijuzu. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema, Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Allah anasema ikiwa kama waja wangu watakuuliza kuhusu mimi wewe Muhammad, basi mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, najibu maombi ya mwenye kuniomba anaponiomba. Haihitaji mediateur. Wewe inua mikono yako kwa Allah peke yako muombe, sio mpaka upitie kwa mtu fulani ti wali au kaburi la fulani nikufikishia maombi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni itikadi ya Wakristo. Eti wanamuomba Yesu awafikishie kwa Allah, lakini yani madai yao, lakini uhakika wanamuomba Yesu mwenyewe. Tayib, wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na kauli yake Mtume aliposema innakum tad'una sami'an qariba, hakika nyinyi mnamuomba anayesikia tena aliyokuwa karibu yenu. Wa huwa ma'akum ay bi'ilmihi, na Allah yuko karibu yenu kwa elimu yake, kwa ujuzi wake. Kwa katika hadithi hii Mtume alayhi salatu wasalam akataja kuwa mnamuomba anayesikia tena aliyokuwa karibu yenu, sawa, na yuko pamoja na nyinyi kwa elimu yake, lakini yuko wapi? Fawqa sab'i samawati ala arshihi subhanahu wa ta'ala wa ilmuhu fi kulli makan. Tulishazungumza haya, Allah yuko juu ya mbingu saba na elimu yake iko kila mahali, sawa. Tayib. Kisha Sheikh rahimahullah ta'ala akaleta hal yajuzu talabu ad-du'a min al-ahya, je, inajuzu kuomba aliyekuwa hai akuombee dua? Faajaba rahimahullah ta'ala yajuzu talabu ad-du'a min al-ahya la al-amwat. Inajuzu mtu kuomba dua kwa waliokuwa hai, bimaana kumuomba aliyokuwa hai, niombee dua. Mfano sasa kuja kwako mzee, niombee dua bwana, mambo yangu salama, inajuzu. Lakini kwenda kwa aliyefariki ukamwambia niombee dua, unaenda kwenye kaburi la wali fulani ukamwambia niombee dua, haijuzu. Huyo ameshafariki tayari, atakwambia nini kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Lakini aliyekuwa hai inajuzu kufanya nini? Kumwambia niombee dua, sawa. Qala ta'ala yukhatibu ar-rasula hayyan ha wastaghfir li dhanbik walilmu'minin walmu'minat. Allah subhanahu wa ta'ala alimwambia mtume aliyekuwa mtume yuko hai, sawa, omba msamaha wa dhambi zako na uwaombee waumini wa kike na wa kiume. Bimaana anamwambia mtume aliyekuwa mtume yuko hai, so usiende kwenye kaburi la mtume ukamwambia eti mtume niombee dua ameshafariki, la. Lakini mtume alikuwa yuko hai, Allah akamwambia jiombee dua wewe na uombee waumini wa kiume na wa kike. Tayib. وفي الحديث الصحيح الذي رواه الترمذي رحمه الله تعالى أن رجلا ضرير البصر أتى النبي صلى الله عليه وسلم فقال ادعو الله أن يعافيني. Mmoja katika alikuwa mlemavu wa macho, ana matatizo ya macho, alienda kwa mtume akamwambia muombe Allah subhanahu wa ta'ala anipe afya, aniponye. Kwa hii inajuzu kwenda kumwambia mtu mimi nina maradhi fulani, niombe kwa Allah subhanahu wa ta'ala nipe shifa. Sawa, inajuzu. Ma hiya wasitatu rasul alayhi salatu wasalam, wakati wa mtume ni upi, au mediator wa mtume baina yetu yeye, kati yetu sisi na Allah ni upi? Sawa. Wasitatu rasul alayhi salatu wasalam hiya tabligh. Wakati baina yetu sisi na Allah kwa mtume ni kufikisha, bimaana Allah amemshushia mtume alayhi salatu wasalam na yeye atufikishie sisi. Sawa. Qala au qala ta'ala ya ayuha ar-rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Allah anamwambia mtume, ewe mtume, fikisha yale ambayo umeteremshiwa kutoka kwa Mola wako. Kwa mtume ni mediator baina yetu sisi na Allah kwa kutufikishia yale ambayo Allah amefanya nini, amemteremshia, sio kutufikishia maombi dua yetu kwa Allah. Sawa. Waqala alayhi salatu wasalam Allahumma ashhad. Alipokuwa katika hijjatul wada, alipokuwa anatoa mawaidha anaambia e Mola wangu shuhudia. Bi maana baada ya kufikisha anaambia e Allah we shahidi kama mimi nimefanya nini, nimefikisha. Jawaban liqauli sahabati nashhadu annaka qad ballaghta, kwa kujibu kauli ya masahaba waliposema, na jawabu ya masahaba wakasema tunashahidia kuwa wewe tayari umefikisha. Kwa masahaba walikuwa ni mashahidi wa Mtume alayhi wasallam kuwa amefikisha.
Kwa wakati baina yetu sisi na Allah kwa mtume ni kutufikishia, sio kutupelekea maombi yetu kwa nani? Kwa Allah baada ya mtume shafariki. Sawa? Tayib. Kwa hiyo insha Allah siku ya leo tuishie hapa, nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitana ala alkitabi wa sunna hatta nalqahu wa huwa radin anna. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa barakallahu fikum.